Ya habari. Tuanzie huko mkoani Dodoma ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema tayari hatua za kurejesha usalama katika miundombinu na makazi yaliyoharibiwa na tetemeko la ardhi mkoani Kagera zimeanza kuchukuliwa pamoja na kutafiti chanzo cha tetemeko hilo.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo wakati akiahirisha mkutano wa 4 wa Bunge la 11 mjini Dodoma na kuzungumzia hatua mbalimbali zilizochukuliwa kuwasaidia waathirika wa tetemeko hilo. Taarifa zaidi na Doreen Mlai kutoka Dodoma.
Hitimisho la mkutano wa 4 wa Bunge la 11, Waziri Mkuu Majaliwa akaweka wazi hatua zinazochukuliwa kuwasaidia waathirika wa tetemeko katika maeneo ya kanda ya Ziwa, hasa mkoani Kagera.
Wananchi wenye mahitaji ya chakula wameendelea kupatiwa chakula kama vile unga, mchele na maharage, sukari na chumvi pamoja na mafuta ya kula, na tathmini ya kubaini mahitaji halisi ya chakula inaendelea. Wananchi waliokosa kabisa hifadhi ya makazi wamepewa maturubai na mahema kwa ajili ya makazi ya muda. Aidha, waathirika ambao nyumba zao zimebomoka kabisa, kwa kuanzia kila mmoja ametengewa mabati 20, saruji mifuko 5, blanketi na mikeka. Pia wapangaji waliokuwa katika nyumba hizo kila mmoja ametengewa kodi ya pango ya miezi 6 ili apate mahali pa kujihifadhi kwanza.
Akasisitiza umuhimu wa makao makuu ya serikali kuhamia Dodoma.
Kuwakaribisha wawekezaji mbalimbali wa sekta binafsi na wadau wa maendeleo wa ndani na nje ya nchi kuwekeza Dodoma ili kuboresha zaidi miundombinu iliyopo na kuongeza majengo ya ofisi na makazi ya watumishi, kuwekeza katika huduma za afya, elimu, huduma za biashara kama mabenki, maduka makubwa, shopping malls na masoko, mahoteli na maghala.
Waziri Mkuu Majaliwa akalitaka jeshi la polisi kubuni na kutekeleza mikakati mbalimbali ya kubaini uhalifu nchini.
Kutabiri mwelekeo wa uhalifu wa kutumia takwimu za uhalifu, kumbukumbu za uhalifu pamoja na mabadiliko ya uhalifu ili kuweza kutambua maeneo korofi, wahalifu watakaohusika mahali walipo na namna ya kukabiliana nao na uhalifu huo. Mbili, kuyatambua maeneo nyeti hotspots yenye vivutio vya uhalifu na kuyapangia ulinzi, misako na doria imara.
Nje ya ukumbi wa bunge, baadhi ya wabunge wakatoa tathmini ya mkutano huu wa bunge.
Tumeangalia maslahi ya wananchi waliotutuma, tumepitisha miswada hii. Kubwa ni kuibana serikali kuhakikisha kwamba sheria hizi ziende kuleta matokeo chanya, hususan kwa wakulima, wavuvi.
Kumekuwa na baadhi ya marekebisho ya vifungu ambavyo serikali imechukua kutoka kwa wapinzani. Kwa mara ya kwanza wabunge wa upinzani tulipopeleka amendments wamezipokea.
Kama kuanzishwa kwa hizi sheria ili ziweze kuleta matokeo chanya kwenye umma zinahitaji utekelezaji wa haraka, lakini vile vile financial commitment ya serikali, kwamba serikali itenge fedha kwa ajili ya utekelezaji wa hizi, kufanya kazi zake hizi taasisi mbalimbali.
Bunge limemalizika na miswada imepita, na baadhi ya miswada ambayo tumeipitia ni kwamba tunashukuru baadhi ya miswada marekebisho yaliyofanyika serikali imeikubali na imeyafanyia kazi.
Mkutano wa 5 wa bunge la 11 utaanza tarehe mosi Novemba mwaka huu. Doreen Mlai, TBC, Dodoma.